KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Okay, mtazamaji wa KASACO Media, Charles Msambi Alengelela, nimeweka kambi kwenye uwanja wa mazoezi wa timu ya Ghetto Boys Bar ambao wamekata tiketi kuendelea na mashindano haya, hasa hatua ya nusu finali wanakutana na timu ya Alliance de Force, vijana wa Jeta. Hapa nipo nao vijana wa Ngongo. Huyu ndiye kocha wa timu ya Ghetto Boys Bao, atatueleza kidogo kuhusiana na maandalizi, jinsi gani ambao wanakwenda kujifua kwenda kupambana na timu ya Alliance de Force. Kocha, mambo mzima?
Fresh mzima.
Watu wengi wanataka kusikia mbwembwe zako, nini ambacho unachowaeleza kuhusiana na hatua hii ambayo unakwenda kuingia hatua ya nusu finali, maana ndio hatua ngumu zaidi sana.
Sawa, ni kweli mbwembwe zangu sio nikazitoa sana sana na sina mbwembwe, lakini najua mpira ni kazi, na kama mpira ni kazi, niende tu kushangaa makocha wengi wakiwa kwenye interview wanaongea ndivyo sivyo, lakini jibu kubwa ni kusema kwamba kipindi unacheza na timu kwanza unasoma mwalimu unayecheza naye, na kipindi unacheza na timu ya Ghetto Boys uelewe kwanza mwalimu ambaye yuko kule ni nani, kama ni Makochali, kama ni nani, uwe naelewa kwanza.
Kule yupo Baschoki ambaye aliwahi kutamba kwenye timu yako hii kabla haujapewa umiliki wa Ghetto Boys. Baschoki alitamba na vijana wa Ghetto Boys. Kwa hiyo muda mwingine inawezekana kama vile unamfahamu kimfumo.
Ni kweli Basichoke kwanza ni mtu nimefanya naye kazi sana na ni mtu nimemfunza kwanza kazi ya mpira ya ukocha, nimemfunza, nimekaa naye na sina wasiwasi sana Basichoke, na ni timu ya Alliance, timu naiheshimu, ni timu ambayo ina kombe sasa hivi na najua mbinu ya kucheza na Alliance. Na vizuri sana nimeenda kuona mechi yake na ABN Simba. Kuna vitu ambavyo nimekwenda kuvichukua ambazo mtavitumia kwenye timu yangu na niweze kuperform kwenye mechi hiyo. Nina imani tu na mechi hiyo, mechi ni ngumu na mechi ni nzuri na tutaendelea kupambana vizuri, lakini mpaka mshindi ataonekana.
Maoni yanakuwa ni mengi sana kipindi mnapokuwa mnacheza. Wengi wanalaumu kwamba Ghetto Boys wakiwa wanacheza wakiamua kuongeza dakika wanaongeza dakika zaidi ya 10. Hilo swala wewe wangu unalichukuliaje? Au unaweza ukatamka tamko gani kuhusiana na hilo?
Kwanza na mimi nina mshangao na mechi zangu, sababu na mechi takriban mechi zote marefari wanaongeza dakika nyingi, lakini nashindwa kuelewa. Mimi sijawaelewa zaidi kwa kuwa faulu kwenye mechi yangu zinakuwa zipo nyingi, wachezaji wangu wanaumizwa sana, lakini mchezaji wangu akiumia kwa marefari wanajiona kwamba hivi tumepata nafasi ya kuongeza dakika. Ima mimi sielewi sababu ni nini zaidi, lakini naelewa tu ni mchezo unaopitika kambini. Kama ni huo tutaendelea nao sawa, lakini niombe tu kwa marefari kile kitendo wakiache, sababu kinaathiri hata ladha ya nini ya mchezo.
Kikosi chako chote kipo ngangari au kuna baadhi ya wengine ambao tutakao wakosa, huenda wakawa wamepata majeraha, injury, vitu kama hivyo?
Niseme tu katika kikosi changu kuna wachezaji wapo, wote wapo, lakini injury zipo nyingi. Kwanza sitegemee wachezaji wangu wengi kuwepo, sitegemee kabisa. Kama wachezaji wangu washambuliaji wawili watatu, sijui kama atakuwepo, lakini kwa kuwa nina falsafa nyingi na uwezo wa kutoa midfield nikacheza kwenye safu la ushambuliaji na mabeki wakacheza kwenye shafu la pale kwenye kiungo. Kwa hiyo sina wasiwasi na kikosi, naamini wachezaji nilionao na watengeneza na wapo vizuri, lakini timu na kambi haikuwa na mategemeo kwamba CD3 inaweza ikafika haya maeneo, lakini tu nina imani kwamba CD3 tutashangaza watu na yatafanya mambo mazuri hapo mbeleni kwenye mechi ya nusu finali.
Nini ambacho unachokwenda kuwaeleza mashabiki sasa hivi, wale ambao wapo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, nini wategemee?
Niseme tu mashabiki wa CD3 wajitokeze wengi uwanjani na mashabiki wa kambi nzima waende waangalie mtanange wa Alliance na CD3 Ghetto Boys. Utakuwa mtanange mzuri ambao utakuwa umetulia na tusio na pressure sana ya mchezo, ila niseme tu mpira ni dakika 90 za mchezo, tutaucheza na mshindi atapatikana kwenye siku ya nusu finali.
Okay, asante sana mtazamaji wa KASACO Media kwa kutenga muda wako kwa kutusikiliza. Nafikiri kocha wa Ghetto Boys amekwenda kusema vizuri. Hebu jitape kwa majina yako.
Majina naitwa Felix Makochali, ndo team manager wa CD3 Ghetto Boys.
Muda wote nilikuwa na mimi Charles Msambi Lengelela nikiwa na kocha Makochali. Mimi niseme sina la ziada. Bye bye, alamsiki. Ciao.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.